Habari za wakati huu mtazamaji wa SMF iliyoboreshwa zaidi, nikukaribishe tena kwenye chaneli yako hii pendwa, na leo tazungumza kwa kina kuhusiana na namna ambavyo mtumishi wa Mungu Bishop T.D Jakes alivyohusishwa kwenye kesi hii ya mwanamuziki P Diddy na wengine wengi ambao tumewazungumzia kwenye hii video. Karibu ambatane nami mpaka mwisho. Mara zote ukikaa na uwaridi na wewe utanukia. Kama ulivyo msemo huu, basi kinyume chake pia ni sawa. Kama unakumbuka vizuri, nyakati zile tulipokuwa tunakuwa, kuna wale watoto wa baadhi ya majirani zetu walikatazwa wasicheze na sisi. Kipindi kile tulidhani ni kwa sababu ya uchafu wa mavazi au uduni wa hali za maisha tuliyotokea, lakini ni ukweli kwamba kuna hisia hasi walikuwa nazo wazazi wao juu yetu, ndiyo maana walihofia watoto wao wasicheze na sisi ili wasije kuathirika na tabia zetu. Huo ni mfano wa maisha ya watu wengi maarufu tangu siku kadhaa nyuma lilipotangazwa rasmi tukio la kukamatwa kwa nguli na gwiji la muziki nchini Marekani na dunia kwa ujumla, Sean Mr. Combs maarufu kama P Diddy. Na wengi wetu tulibaki kinywa wazi baada ya kutangazwa tuhuma nzito zinazomkabili P Diddy na ambazo ndizo zilikuwa sababu ya kukamatwa kwake. Tukio hilo la kukamatwa kwake lilipelekewa kuchimbuliwa kwa video ya kichaa na mwenda wazimu bilionea Kanye West, ambaye katika mahojiano hayo anaonyesha kulalamikia na kusema ukweli kuhusiana na wale wanaojiita top shelf superstars kuwa hawawezi kumcontrol kama ambavyo hufanywa kwa wanamuziki na watu maarufu wengine. Na kisha Kanye West akatangaza sababu za yeye kujitenga na genge la watu hao na kuwataja kwa majina, huku P Diddy akitangulia kutajwa kama World Big Superstar.
But as far as Meek Mill, Puff Daddy, whoever, none of these niggas, all you fake hard niggas, f you. Wait, wait, no, hold on, hold on.
Okay.
All you fake hard niggas, f you. You know what I'm saying? I don't give a because you can't shoot nobody anyway. And the reason why you got talk is because you did a deal, you get fed. You know what I'm saying? That's why you got to come at me, because part of the deal for you to be a do all that da, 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 and get out of jail is that you promise that you going to go pull my coat card. So y'all niggas shut the fuck up.
Kwa Kanye West kujitangaza kukaa mbali na hawa music mogul wa dunia, ni dhahiri kabisa kuwa anafuata misingi ya ule msemo wasichezi na nyinyi, mama kanikataza. Sasa huu ukawa mwanzo wa video za watu mbalimbali waliochagua kukaa mbali na Diddy kuanza kurudi kwenye trendi, ikiwemo ile ya mchekeshaji maarufu Katt Williams aliyofanya na Shannon kwenye podcast maarufu ya Club Shay Shay. Na hapo ndipo ulipozaliwa ule msemo uliokuja kuileta kampeni kubwa ya No Diddy. Nimewahi kukataa dola milioni 50 kutoka kwa P Diddy zaidi ya mara mbili. Tafadhali, ukialikwa na Diddy au kupewa kitu na P Diddy, sema no Diddy, akimaanisha hapana, alisema Mr. Williams. Vipi kwa ndugu zetu waliogomea tangazo la kujitenga na mzee wa Baby Oil? Turudi juu kidogo. Askari waliomkamata P Diddy ni kama wanaishi na ule msemo wa tikisa tawi yaliyoiva yataanguka. Mtikisiko wa kwanza ulimwangusha nguli wa R&B USHER Raymond, ambaye kwa kishindo cha mtikisiko huo akaamua kuipiga chini akaunti yake ya Twitter ama X iliyokuwa na wafuasi zaidi ya milioni 11. Kitendo hicho kilinifanya nimuone tajiri Elon Musk akicheka kicheko cha kebehi kufuatia tweet yake aliyowahi kuiposti inayosema Twitter is both a social media and a crime scene, akimaanisha mtandao wa Twitter unaweza ukawa mtandao wa kijamii lakini pia unaweza ukawa eneo la tukio. Wow. Unadhani kuna ushahidi gani ulikuwa unamvuta shimoni mwanamuziki USHER Raymond adidimie na P Diddy kwenye akaunti yake ya Twitter? Ikumbukwe makuzi yote ya kimuziki tangu akiwa na umri chini ya utu uzima aliyapata katika mapaja ya Diddy. Anyways, tuseme havihusiani kabisa, ni vile tu tumeamua kuvihusianisha sisi, lakini USHER Raymond aliamua tu kufuta akaunti yake yenye wafuasi milioni 11 na kukamatwa kwa P Diddy sio sababu kabisa ya yeye kuifuta akaunti yake. Okay, tukubaliane hivyo. Na vipi kuhusu MEEK Mill, a guy from Philly? Na yeye akajikanyaga, tukasikia kishindo cha posti iliyokuwa ikisomeka, nataka nikodi timu ya uchunguzi niilipe dola 100,000 kisha wachunguze taarifa kuhusiana na kuhusishwa kwa jina la MEEK Mill kwenye kesi ya Diddy. Pia ichunguzwe nani anazipa nguvu media kumuhusisha MEEK Mill na hii issue. Mwisho wa kunukuu. Hapa kijana ni kama anajitekenya kisha anacheka mwenyewe. Huyu huyu aliyeandika hapa ndo yule aliyekuwa hakosi kwenye kila pati za mtumbuaji Diddy, na ndo yule aliyefikia hatua ya kuvaa sare sare na jambazi letu. Narudia, kuvaa sare sare. Ikumbukwe kuvaa sare sare ni kitendo hatari hata katika ndoa tu ya mwanaume na mwanamke. Ikitokea mmefanya hivyo, kuna wakati hata baraza la ukoo linaweza likaitwa. Vipi MEEK Mill na P Diddy wavae sare? Ishia hapo hapo, usiende ndani zaidi. Pia ikumbukwe ni huyu huyu ndiye alionekana kwenye video akiitana majina ya ajabu ajabu na P Diddy.
Man, you doing it, man. You deserve it, daddy. You putting in that work.
Proud of you. I love you. Yeah.
Na mwisho tumkumbushe kuhusiana na statement ya polisi iliyochukuliwa na polisi kwenye faili la kesi ya Diddy mwanzoni kabisa, ambapo mmoja wa walalamikaji anasema kuna wakati P Diddy aliponilazimisha sana na mimi kukataa, alinitolea mifano ya watu wanaojihusisha nao katika mahusiano yake, kwa maana ya michezo yake michafu, kuwa ni pamoja na rapa maarufu kutoka Philadelphia, A Philly Finest. Unadhani ni nani huyo rapa maarufu kutoka Philadelphia? Sasa mtikisiko huu ukazidi kuwa mkubwa hadi kuifikia miche jirani iliyoanza kukita mizizi kwa ukubwa. Hapa zikaanza kutembea video za ndugu yetu Burna Boy akiwa amevaa mavazi yenye nakshi za matusi kwa jinsia yake kwa kivuli cha fashion, akielekea kwenye mwaliko wa mtumbuaji Diddy tena nyumbani kwake. Halafu ghafla tukasikia Burna Boy ameshinda tuzo ya Grammy, ambayo kwa ushahidi wake mwenyewe P Diddy anakiri kumsaidia Burna Boy kupata tuzo hiyo kubwa zaidi duniani. Kishindo cha mtikisiko kikatua mpaka Bongoland kwa mtoto wa Tandale kwenye moja ya mahojiano aliyowahi kuhojiwa kuhusiana na matembezi yake nchini Marekani na kufanikiwa kukutana na P Diddy kisha kukaribishwa nyumbani kwake. Baadaye lilianza kwa ndugu yetu alipoanza kujikanyaga pale alipoulizwa walifanya nini walipokuwa nyumbani kwa Diddy.
Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Na kwa sauti yake mwenyewe akasikika akisema yale yaliyofanyika kwenye nyumba ya Diddy hayakuwa ya kuposti kwa haraka haraka. Ni mambo gani ambayo hayawezi kupostiwa na mwanamuziki Diamond? Hii hapa video ya interview aliyofanya hivi karibuni baada ya tukio la P Diddy kuleta mtikisiko.
Au tuweze kusema nimkatalie au nini, hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale. Unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kama tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini, licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakavyosema, na sisi tutatazama kama watu wengine masishi Marekani mimi.
Hapa anaeleza kuwa walipokuwa nyumbani kwa Diddy walikula, kunywa na kufurahi pamoja na familia na watoto wa mtumbuaji P Diddy. Na ikumbukwe kuwa kwenye mahojiano yake ya awali alisema yaliyofanyika hayakuwa ya kupost. Kula, kunywa, kukutana na familia ya Diddy ni kitu kisichofaa kupostiwa, tena na Diamond Platnumz ambaye aliposti pale tu alipokutana na Wizkid. Vipi kuhusiana na P Diddy? Angeshindwa kuposti kweli? Sawa, hayakufaa kupostiwa. Mpaka hivi tunavyozungumza, masikio na macho ya ulimwengu mzima yapo kwa wale wote waliokuwa wakihudhuria Flick Off parties za mzee mkavu P Diddy, ikiwemo the number one Sin Carter Jay-Z. Huyu ni kama anaongoza listi ya watazamiwa na watuhumiwa wenza wa kesi hii kwa kuwa yeye ndiyo mhudhuriaji mkuu wa sherehe za Bwana Diddy. Achilia mbali ile picha iliyosambaa ikimuonyesha yeye Jay-Z akibusiana na P Diddy, ambapo aliulizwa, alidai picha ile ilipigwa bahati mbaya wakati ambapo mdomo wake na mdomo wa P Diddy uligongana kwa bahati mbaya, na ile video clip iliyokuwa ikimuonyesha Diddy akimchapa Jay-Z makalio zaidi ya mara mbili walipokuwa stejini. Pia maneno ya Kanye West kuwa Diddy aliwahi kulala na Beyonce kwa dau la dola milioni 100 na Jay-Z aliruhusu hilo litokee. Sasa mtikisiko mkubwa zaidi ni wa hivi karibuni unaomhusu mtumishi wa Mungu Thomas Dexter Jakes maarufu kama TD Jakes, mchungaji na mhamasishaji kutoka nchini Marekani aliyekuwa na ukaribu wa P Diddy. Taarifa zinazotoka katika vyanzo vya kuaminika zinasema miongoni mwa taarifa za kushangaza ni pamoja na ukaribu wa watu hawa wawili. Mara baada ya kuthibitika kuwa na ukaribu, ilianza kusikika minong'ono ikiuliza ni nini kinawaunganisha watu hawa, ukizingatia aina ya vitu wanavyojihusisha navyo kuwa na utofauti mkubwa, kwani TD Jakes ni mtumishi wa Mungu na mhubiri mtangaza neno, huku bwana mkubwa yeye ni mwanamuziki, tena anajihusisha na uuzaji wa pombe kali na kumiliki madanguro kadhaa nchini humo. Kwa hivyo yeye ni mtumishi wa shetani. Swali likawa, je, ni nini kinawaunganisha watu hawa wawili? Ikumbukwe watu hawa wawili walianza kuonekana pamoja miaka 2010, ambapo tayari tuhuma mbalimbali zilikwisha anza kusikika dhidi ya P Diddy. Na mbona mtumishi huyu wa kujiengua mapema? Ni sababu zipi zilizopelekea aendelee kung'ang'ania kukaa karibu na P Diddy ikiwa tayari kuna baadhi ya tuhuma nzito zilikuwa zimemkabili miaka hiyo? Zipo sababu nyingi zinazotajwa kuwa ni sababu ya wawili hawa kutokaa mbali, moja ikiwa ni ile inayodaiwa kuwa P Diddy anazo siri nyingi sana za TD Jakes, hivyo TD Jakes anaogopa kutengana naye kwa kuhofia kuvuja kwa siri zake. Kwa kipindi chote alichokuwa akihudhuria Freak off party za Bwana Diddy. Ndiyo, nimesema alikuwa anahudhuria. Hapa najua unashangaa, ikawaje mtumishi kwenye mipati ya uchi na mashoga? Tuendelee, utaelewa tu hapo mbele. Pili, inadaiwa kuwa P. Diddy ndiyo mfadhili mkuu wa kanisa na huduma zote za kiroho zinazotolewa na mchungaji T.D Jakes ndani na nje ya nchi. Na tatu, kwa umuhimu kabisa ni kwamba Bishop T.D Jakes anatuhumiwa kutakatisha fedha za bwana mkubwa zinazopatikana kutoka katika dili haramu, ikiwemo kuuza watoto wadogo, kuuza madawa ya kulevya na makusanyo ya vikundi vyake mbalimbali vya uhalifu. Sasa kwa uzito wa kishindo cha kuanguka kwa T.D Jakes, tayari pini zinaendelea kuunganisha nyuzi nyembamba zinazoleta taswira halisi ya baadhi ya watumishi wa Mungu kutoka Afrika, watumishi wa Mungu kutoka kwenye mataifa ya Nigeria, Ghana, South Africa, Tanzania na Angola, ambao wote pini ya T.D Jakes inaunganisha kitanzi kitakachokuja kuwanyonga taratibu baadaye. Nikurudishe juu kwa kukukumbusha kuwa ukikatazwa kucheza nao, kaa mbali ili harufu zao zisije kukunukia na wewe. Unadhani ni nani na nani hawatopona kwenye hili? Niandikie kwenye comment hapo chini, kisha subscribe na ubonyeze kengele. Hii ni SMF, your story inside out.